Zote mbili tulicheza kwa discipline na ni mchezo ambao ulikuwa fair kwa sababu hakukuwa na vurugu zozote, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuvunja mwiko na tumewafunga wapinzani wetu ambao ni Simba. Naamini ushindi utakuwa na maana kubwa sana kwa sababu tutaanza sasa kurudisha ile ladha ya dabi yenyewe, kwa maana kwamba tunapofika kiwanjani ushindani wa kweli uonekane na watu waweze kupata burudani.
Maswali?
Mwalimu Edna, hongera kwa ushindi.
Asante.
Kipindi cha kwanza tulishuhudia mchezo bora sana, ilikuwa battle ambayo wachezaji walikuwa wakikutana. Tulishuhudia pia Clara akikutana na Julieta Singano. Baada ya Julieta Singano kutoka, Clara alijaribu mashuti mengi sana, lakini ulikuwa unaonekana unaongea sana na Clara. Kipi hasa ulikuwa ukiongea na Clara mpaka anafunga goli, anamaliza mchezo?
Mimi nilikuwa namsisitiza kwamba akipata mpira aende kwenye eneo la kushambulia. Kama unakumbuka hata mpira ambao alifunga goli nilianza kukimbia naye, kwa maana kwamba alipopokea mpira mpaka anaenda kupiga ule mpira. Kwa hiyo ni mchezaji mdogo ambaye anakuwa na anahitaji maelekezo kiwanjani. Kwa hiyo nilikuwa nampa support katika kile ambacho anakifanya kiwanjani.
Kocha, kwenye press conference ulizungumza kwamba mnaenda kucheza lakini kama vile mshapoteza matumaini ya kuwa bingwa. Kwa hiyo mnaenda kucheza ili kurudisha morali ya dabi, kurudisha kwamba labda kuwafunga Simba ili mrudi kwenye momentum ya dabi. Unahisi ilikuwa ni mind game kuelekea kwenye mchezo wenu mpaka leo mpata ushindi, kwamba Simba walishasahau baada ya ile kauli yako?
Mimi nilikuwa namaanisha kwa sababu ligi ya wanawake ni tofauti na wanaume, kwa sababu ukiangalia timu bora ni chache. Kwa hiyo Simba alikuwa ametuzidi pointi 10, kwa maana leo tumepunguza gap, lakini nia yetu ilikuwa ni kulinda heshima kwa klabu, kwa sababu ni mara nyingi tumekuwa tunapoteza mechi na Simba, lakini leo tumekuja tumecheza na timu ambayo ni bingwa mara mbili mfululizo, timu ambayo inaongoza ligi ilikuwa haijafungwa. Kwa hiyo kwanza tumeharibu rekodi ya Simba kwa maana kwamba kucheza misimu miwili bila kupoteza, na pia tumeweka rekodi mpya kuwafunga Simba kwenye mchezo wa ligi kuu ya wanawake kwa sababu ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tunashukuru, tunaamini sasa ushindi utaamsha ari kwa wachezaji na kwa mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu imara.
Swali lingine? Swali lingine?
Mwalimu, kipindi anapata kadi ya njano nyekundu Julieta Singano, ulimkumbatia, ulikuwa ukiongea naye. Kwa uchache tueleze ulikuwa unaongea naye nini?
Mimi nafikiri Juliet Singano ni mchezaji wangu, kwa maana kwamba mimi ni kocha wa national team, hawa ni kama watoto wetu, kama wadogo zetu. Kwa hiyo nilikuwa na mplizi kwa sababu aliamini ameshaikosti timu yake. Kwa hiyo nilikuwa na mplizi kwa maana kwamba vitu kama hivyo vinatokea kwenye mpira na asijali kwa maana kwamba akafikiria yeye ndo amesababisha timu yake imefungwa, kwa sababu wakati anatoka kiwanjani mechi ilikuwa bila bila, lakini kwa sababu ni kama mtoto wangu, ni kama mdogo wangu, nilipaswa nimpokee, kwa sababu mimi wakati mwingine nakuwa kama kocha na kama mzazi wa watoto.
Swali la mwisho kama lipo. Asanteni.